Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi Fiqhi kwa ufahamu, Fiqhi kwa yanayojitokeza. Hakika yanayojitokeza katika karne hii ni mengi sana, ambayo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Abu Hamza amechukua jukumu hilo la kuweza kutujuza je, sheria ya dini tukufu ya Kiislamu yanatazama vipi. Mimi ni Ibrahim Musa Yulad, karibuni sana Sheikh Abu Hamza. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.
Karibu na uweze kutufungulia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Naam.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Hakika katika vipindi vilivyopita tuliweza kuangazia mambo mengi sana ambayo ni ya kisasa, na sijui leo hii tutagotea kwenye nini zaidi katika kipindi hiki.
Leo masala ambayo tutayazungumzia ni katika mengine ambayo nao imekuwa ni fitna kubwa sana ipo leo katika ulimwengu wa kileo. Nayo ni masala ya watu kuvaa nguo ambazo zina picha kisha wakaja kuswali. Je, mtu akivaa nguo ambayo ina picha za vitu ambavyo vina roho, sawa iwe ni binadamu, picha ya washabiki wa mipira wale au wanyama, hukumu yake ni nini?
Wanyama,
Hukumu ya mtu kuvaa hivyo. Kwanza kuna ile kuwashawishia watu, kuwatia watu tashwishi. Maanake wewe umevaa picha, uko mbele ya mtu, uko kwenye safu ya mbele, ule aliyoko safu ya nyuma, ile picha itamshughulisha. Kwanza hilo ni kosa moja hilo. Mbali na kwamba kule kuvaa nguo ambayo ina nini yenye picha, haifai mtu kuswali na nguo kama hiyo, haifai kuswali. Imeulizwa lajna ya fatwa mamlaka kwamba je, inajuzu mtu kuswali na nguo ambayo ina picha ya binadamu au mnyama? Wakasema haifai kuswali mtu na nguo ambayo ina sawa sawa picha za wanyama au za binadamu. Bal wakaendelea kwamba haifai pia hata Muislamu kuifaa hata nje ya swala, sio tu kwa nini
yani hata katika mazingira ya kijamii pia haifai.
haifai kwa sababu hili jambo limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na masala haya yana utata sana, masala ya hizi ya nguo hizi ambazo zina mapicha. Kwa leo watu wengi wamekuwa kwa sababu ya kushabikia mambo ya mipira na nini, mtu aona ni fakhri yeye kwamba amevaa fulana, nyuma huku kuna picha ya mwimbaji fulani au kuna picha ya mchezaji fulani, pasina yeye kuangalia kwamba yeye yuko ndani ya ibada, yuenda kuingia katika ibada. Kwa hivyo hili jambo limekemewa na sharia, na jambo likikemewa na sharia yataka mtu afuate ile sawa, sio kwamba hii ni fitna sasa hivi imekuwa kubwa sana katika masoko ya kilimwengu, maanake nguo nyingi zinazokuja utaona zimechapishwa picha za watu au zina vibonzo nyuma, na hakika masala haya yamekuwa ni masala ambayo yataka yazungumziwe mara kwa mara katika mimbari zetu na katika TV zetu na katika maredio yetu, kuelimishwa watu, kwa sababu imekuwa ni fitna kubwa sana katika sehemu nyingi zetu.
Shukran sana na Sheikh Abu Hamza.
Naam.
Mbali na jambo hilo ambalo kijamii pia limekatazwa na katika kila mazingira limekataza, je, mtu akivaa kwa ajili ya sababu fulani na hapo itakuwaje? Yani kama vile kavaa Ili yamechapishwa yale t-shirt nyingi, lakini kila jamii inabidi ivae ili wagundulike sehemu fulani labda.
Kama ina picha ya wanadamu, itabaki msimamo ni huo huo wa kisheria. Sheria haibadiliki kwa sababu eti kwamba hili watu wengi wamefanya, au pengine waweza kusema kwenye wakati wa makampeni yale, huwa watu wanapenda kuvaa zile nini.
Naam. Penda picha
La, sisi tusimame na msimamo wa kisheria kwamba hili jambo ni kinyume na sharia basi. Lakini mtu akavaa sasa akaswali nayo, je, ile swala yenyewe itakuwa vipi?
tasihi.
Swala yake itakuwa ni batil au swala yake tasihi?
Naam.
Swala itakuwa ni sahihi kwa sababu yeye amejisitiri, lakini ile nguo aloivaa ni haramu kuvawa, atapata dhambi.
Naam. Na je, ule ushawishi ambao ataufanya kwa mtu mwingine
Aha, sasa ile picha ikiweko mbele itakuwa kuna ina uafueni, ikiwa nyuma yake itakuwa ana makosa mara mbili. Ana makosa kwamba ile amevaa amewashawishi watu wengine katika swala, na amepata dhambi kwamba yeye ameingia ndani ya swala na picha ya na kuswali na picha ya
Yenye shati yenye picha na huku watu wakiwa wana.
na huku akishawishi watu katika akiwashughulisha watu katika swala. Kwa hivyo atakuwa mpata madhambi mara mbili. Leo ile picha itakuwa mbele, itakuwa mpata madhambi mara moja tu kwamba answali na ameingia ndani ya swala na fulana yenye picha.
Naam.
Lakini ikiwekwa kwenye mgongo wake itakuwa ni mara mbili, itakuwa amepata madhambi mara mbili.
Mara mbili.
Si hii tu picha tu, hata wale ambao wanakuwa wana fulana ambao zimeandikwa maandishi.
Wanakuja huko sasa kwenye maandishi ndio tunasoma sasa misikitini huko.
Ilikuwa yale maandishi yawekwa mbele, kama maanake maandishi ni kwamba una risala fulani wataka kuifikisha kwa watu, weka mbele huku maandishi yenyewe, usiweke nyuma, kwa sababu ukiweka nyuma, yule ambaye yuko aliyoko nyuma ya safu yako atataka kuyasoma yale, atamshughulisha.
Naam.
Kwa hivyo sio picha peke yake katika nini, hata maandishi hayafai kuweko nyuma ya huwezi kuvaa fulana ambayo ina maandishi nyuma, kwa sababu utamshughulisha, utamkosesha ule mtu khushui katika sala yake.
Naam.
Na swala ikikosa khushui huwa hamna swala. Ndio yule bwana aliyokuwa akikosea katika swala, alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli.
Naam.
Akaenda akaja akaswali tena. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Akaenda akaswali tena, akarudi tena. Mtume akamwambia irji fasalli, rudi usali tena, fa innaka lam tusalli, huja swali. Akamwambia la uhsinu ghairaha, sijui swala nyingine mimi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipengele aliyomrakibisha nacho ni kipengele cha kule kuwa na utulivu katika sala yake, ile khushu', kwamba alikuwa yeye yuwaswali swala ya haraka haraka, ambao leo watu wengine utaona waswali huelewi kama yeye yuwaswali au nini, maanake ana haraka, hana utulivu. Swala yataka ni ibada ambayo yataka utulivu ndani yake. Kwa hivyo kwenye masala haya ambayo leo imekuwa ni kama ndio utamaduni wa vijana wengi wa kileo, hasa vijana, maanake si rahisi kumwona mtu mzima amevaa fulana ambayo ina picha ya mtu, lakini mara nyingi vijana huwa wakivaa mafulana ambayo yana mapicha ya wachezaji au waimbaji na nini, kama yeye ni kuonesha, ni show off, yeye ni kujionesha kwamba yeye ni mshabiki wa mchezaji fulani au ni mshabiki wa mwanasiasa fulani au mshabiki wa mwimbaji fulani. Sisi kama Waislamu yataka tujitahadhari na kufanya matendo ya kuwaiga watu wengine.
Naam.
Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Lakini je, pale ambapo tunashuhudia zama hizi kuna vitu ambavyo vimenasibishwa na Uislamu na kuna shaairi za Uislamu, mfano majengo matukufu yaliyopo Haram.
Naam.
Haya mambo pia kuna baadhi ya maswana ama viwanda vinajaribu kuchukua zile picha za zile sehemu na kuja kuziprint t-shirt zenye t-shirt na zinatoka zikiwa zina vile vitu.
Ikiwa itakuweko mbele haina shida, ikiwa itakuweko nyuma ya yule ya mtu imewekwa kwenye mgongo wake, bado itakuwa ina tashwishi, kwa sababu itakuwa itamshughulisha mtu, hata ingawa sio picha sasa kweli hapa si binadamu wala si kitu chenye roho, itakuwa ina akhaf, dharari yake itakuwa ina akhaf, lakini dharari ya kumshughulisha yule mtu ambaye yuko nyuma yako. Kwa hivyo mimi naona iwekwe mbele, kama ni si picha ya binadamu, si chochote, ni picha ya vitu, ni kama ni Al-Kaaba au ni msikiti wa Madina, wataka kutembea nayo ukiwa kwenye t-shirt yako, basi uwekwe mbele, lakini usiwe nyuma, kwa sababu ukiwa nyuma bado lile tatizo la kumshughulisha mtu ambaye anakutizama. Wajua mwanadamu akitizama, akiona kitu mbele yake, atataka kukiangalia kitu kile, kiko vipi, kimekaa vipi, kina rangi gani, sababu ile ni lahu itakuwa imekuja sasa kumshughulisha yule ambaye sasa badali wewe ufikirie ile swala yako, ufikirie kile unachokisoma, utakuwa umejishughulisha na kuangalia kile kilioko mbele yako.
Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili Fiqh, kwa yanayojitokeza zama hizi. Naomba tuende mapumziko, na baada tu ya mapumziko haya, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza kurejea na kuja kusikiliza mengi zaidi kutoka kwa Sheikh Abu Hamza. Kaa hapo hapo, punde si punde tutarejea insha Allah. Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mara tu baada ya mapumziko hayo tumeweza rejea tena katika kipindi hiki Fiqh kwa yanayojitokeza. Sheikh Abu Hamza, karibu sana, na moja kwa moja tuelekee kunako tutoke kidogo nje ambako kunako mambo ya picha haya haya. Hizi picha Sheikh Abu Hamza, baadhi ya watu itikadi yao inalala kabisa hapo kwamba shati hili nikilivaa likiwa lina picha ya mnyama huyu, tayari mimi mambo yangu yatakuwa ni mia mia, yani yatakuwa yako sawa na wala siwezi kudhurika na kitu chochote. Tumefikia kwenye hatua kama hiyo, na mtu anajilazimisha lazima anunue t-shirt yenye mnyama yule.
Kwanza hiyo itikadi ya kwamba ni itikadi ya kwamba kitu fulani kinanufaisha au kinadhuru, hapo kuna hatari nyingine, kwa sababu hayo yanaingia katika masala ya kutegemea, na kutegemea yatakikana Muislamu amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Unane mategemezi yako ni kutawakali kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mwenye kunufaisha, mwenye kudhuru, mwenye uwezo huo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwanadamu au kitu chochote kingine hakina uwezo wa kukunufaisha wewe katika jambo lolote. Sawa ukiwa hiyo fikra ni yako mwenyewe wewe, au ni fikra umekwenda kwa waganga ukaambiwa, wanawake wengine huenda kwa waganga wakaambiwa kwamba wewe basi wewe fanya jambo fulani, fanya hivi, fanya vile, utakuwa umetoka katika mipaka ya kisharia, kwa sababu sharia ya Kiislamu jambo ambalo limelindwa zaidi ni tauhid, kwa sababu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma iliyokubwa sana, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu sio peke yake tu wewe Kwamba uwafanya ibada wamwabudu Mwenyezi Mungu na kumwabudu na mtu mwingine. Pale unaposema kwamba kuna na mtu au vitu au hizo picha ambazo watu wana nini, kwamba hizi zina uwezo fulani wa kufanya mambo yangu yawe sawa, yanyoke au mambo yangu yawe mazuri, ni kwamba utakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu amali zake zile anazozifanya, waqaddimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, yani amali zako siku ya Kiyama zote utazikosa. Kwa hiyo ni muhimu sana kulinda mwanadamu tauhidi yake katika maisha yake. Ataka ajitahadhari na kufanya jambo lolote la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulmu iliyo kubwa sana. Kwa hivyo hakuna katika kusema ati picha hii au picha ile ina uwezo fulani au ina manufaa fulani au ina maslaha fulani, hamna kabisa.
Je, na katika hizi picha ambazo ni shair dinia, kuzichukulia na kuziweka katika majumba yetu, mfano sehemu ya kuja wageni.
La, wajua ambazo si picha sio picha, sio za wanyama wala si za binadamu, kuziweka kwa ajili ya pambo tu haina madhara yoyote, lakini ukiiweka kwamba ati kwa kuiweka ile una itikadi fulani, pia hata ile haitokubalika,
Naam. Hata kama iwe ni picha ya Kaaba.
hata kama ni picha ya Alkaaba. Ikiwa utaitakidi kwamba mimi kwa kuiweka picha hii kuna manufaa fulani yatapatikana au kuna madhara fulani yataondoka, pia utakuwa umeingia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu mwenye kunufaisha na kudhuru ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna kitu chochote ambacho kinastahiki kupewa kadasa katika masala haya, katika masaili, kwa sababu haya ni masaili kalbia, ni masala ya ndani ya moyo, ni itikadi za ndani hizi. Kwa hivyo ni lazima mtu ajitahadhari na kujiepusha na mambo kama haya. Na ndio maana kwamba kuna watu wengine utaona wamechukua picha za watu fulani wakazibandika kwenye majumba yao, wakawa wana itikadi nazo kwamba picha hizi kuwepo katika majumba yetu ni kwamba tutakuwa tutapata baraka au tutapata utulivu kwenye nyumba au mambo yetu yatakuwa mazuri.
Baraka, utulivu kwenye nyumba.
La, ile ni zile zote ni mambo ya kutoka katika mipaka ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu ataka ajiepushe saa zote na mambo kama hayo.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza, mtazamaji wa Africa TV Swahili, Fikhi kwa yanayojitokeza hivi sasa ndio kipindi ambacho kiko hewani. Topiki yetu kubwa hivyo kwenye kuswali na nguo ambazo zina mapicha, hususan zaidi Sheikh amelenga zile ambazo picha inakuwa mgongoni wazi zaidi. Mambo haya yanajitokeza sana misikitini kwetu na tunashuhudia sana, na ni mambo ya kisasa zaidi. Na Sheikh Abu Hamza, labda tuje kwako. Hapa tutaomba nasaha zako zaidi. Na jambo hili ndio limejitokeza zama hizi, na wengine wamechupa mipaka zaidi mpaka kwenda kuchora vikatuni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mimi, sio yule ananitizama kwa tuliozaliwa hivi sasa, wengi hatujamshuhudia, lakini ajabu zaidi, yani hakuna aliyemshuhudia ambaye yuko katika zama hizi, yuko hai mpaka leo hii. Lakini watu wamevuka mpaka kwamba mpaka wanatengeneza filamu na wengine wanathubutu hata kumchora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya mambo yanayofanywa sasa hivi, lengo lake ni kutaka kuinua, kuangalia hisia za Waislamu watafanyaje au watasemaje. Kusudio lake ni kwamba wafanya mambo haya waangaliwe kwamba tukifanya hivi Waislamu watasema nini? Watanyamaza au wata react? Mimi naona kwamba sisi badala ya kuwa ni watu wa kureact kwa mambo yanayojitokeza, yataka tuwe na mipangilio ya kuwafanya watu wamfahamu Mtume na risala yake. Sisi tuwe na mpangilio mzuri, na nimefurahishwa sana na maneno ya Profesa Abul Hasan Ali Sammani, asema sisi tuna haja ya kuwa na miji ambayo mtu akienda katika mji ule hatohitaji kuelezwa Uislamu, akiwaona wale watu atatambua kwamba huu ndio Uislamu, kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Yaani mji wa Madina ulikuwa ni mji mdogo, lakini wale Ausi na Khazraji Mtume akawaleta pamoja, wakawa ni Ansari, na wale waliokuja wengine nao wakajikusanya wakawa ni Muhajirin. Kisha Muhajirina na Ansari Mtume akawafanya kitu kimoja. Risala ya Uislamu ilikuwa ni rahisi kufahamika kwa sababu watu walikuwa ni Uislamu wao sio maneno, ni utekelezaji. Watu wanaona vile unavyotekelezwa ule Uislamu katika maisha. Sisi leo ni wazuri sana wa kuzungumza pengine na kulalamika, lakini je, tunao ule Uislamu unaonekana katika maisha yetu ya kila siku? Utamwona mtu anazungumza kwa hamasa na nini, lakini hebu nenda ukamfanyie mtihani wakati yeye amekasirika. Ukitaka kumjua mtu kwamba ni mtu mwenye msimamo mzuri, mwenye akhlaki mzuri, mwenye qiyam mzuri, mwangalie pale anapokasirika. Hasa haya mambo yanafanywa ni istifzazi, kuchorwa Mtume. Nani alimwona Mtume mpaka amchore? Lakini haya ni wake wataka kuguswa Waislamu, kuangaliwa Waislamu watasemaje. Make tukimchora mtume wao, tukimtukana mtume wao, tukimdhalilisha mtume wao, watasemaje Waislamu? Sasa hizi ni njia za kuguswa Waislamu, kuangaliwa hisia zao, watafanya nini ili wajue kwamba sasa fursa ishafikia. Maanake ikionekana hakuna reaction yoyote, hakuna matokeo yoyote yaliyojitokeza baada ya wao kufanya lile, waone kwamba sasa wameshafaulu, sisi washatufikisha pale walipotaka wao kutufikisha, kwa sababu wamejaribu kututoa katika Uislamu, wameshindwa.
Naam. Naam.
Wamejaribu kutubadilisha, kutaka kutufanya Wakristo, wameshindwa.
Mashine.
Sasa lilobaki ni lipi? Lilobaki ni kutushughulisha sisi na mambo ambayo ya upuzi, mpaka sisi tusahau ile risala yetu na tusahau wajibu wetu.
Naam.
Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wapenda wao, watamani kwamba na sisi tuwe kama wao, yani tutoke katika Uislamu wetu tuwe kama wao.
Naam. Wow.
Lakini haya yatopatikana kwa sababu hii dini imehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kuhifadhi dini hii.
Naam. Shukran sana Sheikh Abu Hamza, dakika zimeyoma sana, ningeomba utupe wasia wako kulingana na ili swala la kuswali, hususan zaidi tukiwa hatuna picha.
Mimi nasema, nawaambia vijana, na vijana ndio wengi wanaokuwa wanaovaa mavazi haya, sio watu wazima. Ni nadra kumpata mtu mzima amevaa hivyo, kwamba tujiepusheni wakati tunapokwenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapoenda katika misikiti, tuvae mavazi ya heshima na tuwe na adabu na swala, tuwe na adabu tunapoenda kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusijishughulishe, tusiwashughulishe watu ambao wako kwenye ibada kwa kuangalia mapicha haya, na sisi tusipate dhambi ya kuswali na nguo ambazo zina picha, kwa sababu haya ni masala haya ni dini, si masala ya mchezo. Maanake tuwe ni watu tunapoingia katika ibada, tuna fikra zetu na akili zetu tuipe taadhimi ile ibada.
Ina maana yake waman yuadhim sha'air Allah, katika kutukuza zile shaairi za Mwenyezi Mungu, maanake ibada, unapo ibada ya swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sakaratil maut alikuwa akisema as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, ni ibada ambayo ikikubaliwa na amali zako nyingine zote. Awalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala, sala yake ikikubaliwa na amali zake nyingine zote zitakubaliwa, lakini swala yako ikiwa haikutakabaliwa, amali zako nyingine zote nazo hazitakubaliwa.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, hadi kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada. Ni kuombe tu tukutane katika kipindi kijacho, na imani kutakuwa kuna mengi zaidi, na hadi kufikia hapa na imani utakuwa umejifunza mengi zaidi kama uliketi mkao wa kufaidika na kunufaika zaidi. Nimshukuru sana Sheikh Abu Hamza na nikushukuru wewe kwa kuketi na kufuatilia mpaka dakika hizi. Sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.